Kuna msemo kwenye Biblia unasemaje? Kupenda fedha ni chanzo cha uovu wote, na tamaa ya fedha imewafanya wengi wakatangatanga. Sasa msemo huu ndio umempata Diamond Platnumz, rais wa WCB, mwekezaji mkubwa na tajiri kijana Tanzania. Huyu jamaa ni shabiki wa Simba mwaminifu, rafiki yake mwekezaji wa Simba Mo Enterprises, ama normally anapenda kushiriki hizi shughuli za Simba kama Simba Day na kadhalika. Hapo ndipo amedisplay hiyo kutangatanga, na mtu yoyote ambaye sio mwaminifu naturally huwa tunasema ni malaya. Malaya sio mwanamke tu, no. Yeyote ambaye sio mwaminifu naturally ni malaya, kawaida ni malaya. Kwa hiyo sasa Diamond lazima tumweke kwenye grupu la malaya, sababu sio mwaminifu kwa wanasimba kwa alichokifanya, you see, na kwa kumdhalilisha zaidi watu wa Yanga, yani wawekezaji wa Yanga kina GSM, I don't know na kina nani, yani kwa sababu Diamond ana msemo, anakuwaga na msemo wake kwamba lazima uperform sehemu ambayo hapata dhalilisha ile brand yako. Sasa walichokifanya Yanga ni kwamba ni kumuita pale Jangwani. Kwanza akina GSM walimuita akamwambia, hebu tuambie kijana, tunataka mchana jua linawaka uje pale Jangwani uwatumbuize vyura na mateja, taja bei yako, nataka shilingi ngapi? Literally ndicho alichoambiwa Diamond, akamwambia say your offer, tell us your offer. Tunakutaka uje Jangwani uwaburudishe mateja na vyura, sema hela yako unayotaka wewe. Literally, kwa sababu yeye ni malaya na anapenda pesa. He fall in a trap. Yeah, akaangukia kwenye mtego. Basically, kama wewe ni loyal shabiki wa Simba, huwezi kukubali ofa yoyote ile kwa upande wa Yanga ambao ndo adui yako namba moja, kwa sababu sasa hivi huu mpira ulikofika sio mtani tena, na ni adui, yani ndo hasimu wako namba moja. So bwana Platnumz, umejidhalilisha sana kwa kwenda kutumbuiza kwa kina chura churani, eh? Kwa ajili ya pesa mbele, eh? Basically ni pesa imekupeleka, tunajua, kwa sababu you love money more than anything. We know that, man. Literally speaking, umewadisappoint upande wa pili sana. Lakini anyway, life is money. You prefer money than nothing else. Okay, keep it up boy. Sasa tunataka tusubirie na je, Harmonize ata display tabia kama ya Diamond? Je, Harmonize akiletwa offer na upande wa pili, yani Simba, je naye ataibetray Yanga? Hicho ndicho ambacho watu wanasubiria, because these two guys wanapenda pesa. Harmonize ata display umalaya pia, surely ataenda upande wa pili, na that's naamini Simba anasubiria kukifanya. Maybe Simba Day, usishangae Harmonize akaenda kutumbuiza kwenye Simba Day, opening day ya event za Simba, alafu at the same alafu na Diamond naye akatumbuiza Yanga Day kwa this season. Let's wait and see, tuangalie, sababu vijana wanapenda pesa, ushabiki. By the way, these young boys wanatumiwa ili kuonyesha kama vile mpira ule ushabiki wa zamani it's no longer big deal, najua ile, but I think ule ushabiki lazima uwepo ili to bring in this, you know, spice up the football, our football, kwa sababu literally speaking football yetu, the big brand of our football in Tanzania ni Simba na Yanga. Region, kwenye hii region yetu watu waliotuzunguka wamepoa kwa sababu hawana Simba na Yanga, na Simba na Yanga zilitengenezwa hivyo ili kuua ukabila nchi hii, kwa sababu ine Simba na Yanga unalikata taifa katikati, unatengeneza makabila mawili, kabila la Simba, kabila la Yanga. Just imagine, so you kill all little vikabilas. Kwa vita hapo ya kiukabila inakuwa inakufa. Hapo ndipo brightness of Nyerere's mind ina be displayed. Watu hawajui. Okay, that's what we have learned from Diamond na wenzake kwamba maisha ni pesa.